Basi ndugu wapenzi, tunawasalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mwingine mzuri ambapo tunaenda kushirikiana neno la Mungu. Tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa baraka ya siku hii na nafasi nzuri ya kulisikia neno lako. Tunaomba na kutamani Bwana ukatufundishe tukapate kuelewa na neno lako. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, tunapoendelea na thimu yetu mwaka huu, leo tunazingatia katika Isaia 65 fungu la 17 kuendelea hadi 25. Ndoto yangu itatimia, maana mimi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndoto yangu itatimia, mimi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndugu wapenzi, tunapozingatia maneno ya Isaia anapoendelea kufundisha na kuelekeza, ni kipindi ambacho anafikia mahali pa kusema katika fungu la 17 kuwa tazama naumba, na nataka kusoma hapo, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ni wakati wa kipindi cha kuumba tena. Unabii huu unatimia kwa kizazi kilichobarikiwa na Mungu, kwamba Bwana anataka kuumba tena, na katika kuumba kwake tena, hili ni jambo la sasa na kuendelea, na kwamba anapoumba tena ni muhimu kuona ikiwa ndoto yetu itatimia kama kizazi kilichobarikiwa na Bwana, mambo gani ambayo tumepasa kuyasimamia na kujikata nayo. Ni lazima kuondokea mambo fulani. La kwanza tunaloliona, lazima tukatae kuhuzunikia yaliyopita, na linatajwa hapo katika hilo fungu la 17 ya kwamba na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Regretting for the past, kuhuzunikia yaliyopita. Ni wakati wa kujikata na yaliyopita. Ndiyo, ikiwa jana hatukufaulu, haina maana kuwa leo na kesho hatutafaulu. Ikiwa jana hatukuwa vizuri, ikiwa juzi na jana mambo yalikuwa mazito, leo na kesho ni nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndoto yetu itatimia, tusihofu, tuondokee mambo ambayo yalipita, tukatae kuishi jana na tuseme tutaishi leo na kesho kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nasi tutaenda kufanikiwa. Ikiwa hatukujipanga jana, tujipange leo, tujipange na kesho, na tunaenda kufanikiwa. Pili, fungu la 20 linasema ya kwamba hakutakuwapo tena na mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Ndiyo, hakuna vifo vya mapema. Hili ni la kujikata nalo, na tunataka tuungane kama kanisa kusema tunatamka kwa kizazi kilichobarikiwa, ndoto yetu itatimia ya maisha marefu. Hakuna vifo vya mapema kwa kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Ndiyo, tamko hili ni la kweli kutoka kwa Nabii Isaya kwamba ni wakati wa kuendelea kusimama na kusema sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. Declaration hii ama tamko hili ni la kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Kwa hiyo tutasimamia fungu la 20 kwamba hatutakufa kifo cha mapema, tutaishi, tutangaze wema wa Bwana. La tatu tunaliona katika fungu la 19. Biblia inasema, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Ndiyo, sauti ya kulia huletwa na nini? Sauti ya maombolezo katika Yerusalemu ililetwa na nini? Ililetwa na hali ya unyanyasaji, hali ya kusukumwa, hali ya kuwekwa ukutani. Watu wanatozwa kodi kupita kiasi. Mambo haya yameendelea, yapo hata leo. Tumezungukwa na hali ya ufisadi. Vilivyo vyetu wakati mwingine havitufikii, wengine wamevichukua kwa mapema. Kuna hali ya ukosefu wa usalama, kuna upendeleo hata kwa nafasi za kazi zinapotokea. Kuna mambo ya ubakaji, watu wameendelea kuathirika na hali kama hii. Ndiyo, kuna vita vya nyumbani, domestic violence. Haya yote yametuzunguka. Tunasema ni wakati wa kusema tunajikata na hali hizi zote, mambo ya unyakuzi wa ardhi na mambo haya yote yanayotuzunguka.
Ni wakati wa kusema hakuna unyanyasaji tena, nafasi ya sauti ya kilio haitasikiwa tena. Huu ni unabii wa nabii Isaya na huu ni unabii wa kizazi kilichobarikiwa na Bwana. La nne, ya kuwa hakuna kufanya kazi akala mtu mwingine. Unajua kuna watu hufanya kazi na wakala watu wengine. Yaani siku 30 amefanya kazi na akipata mshahara unaisha kwa siku mbili. Siku ya kwanza na ya pili akirudi nyumbani hana chochote, anaanza kufanya kazi siku zingine 30. Akifanya kibarua amepitia mjini, akifika nyumbani hana chochote. Amefanya kazi wakala watu wengine. Na fungu la 23 linatamka mambo hayo. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Naam, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Sehemu hiyo ya kwanza ndio nilitaka kuzingatia kwamba ndugu wapenzi, tunajikata na hili, hatutafanya kazi wakajifaidisha watu wengine. Ndiyo. La tano, hakuna kujenga wakaishi watu wengine. Fungu la 22 linasema hivyo, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Unajua kuna watu wamejenga na majumba yakasalia, hayana mtu wa kuishi, mjusi wanaishi ndani, ama wafanyikazi tu ndio wanakaa. Mbona ukajenga usiishi ndani? Watu wamejiondokea, wametatizika, hawajui wafanye nini. Ni wakati wa kukata kamba hizi na kusema tutajenga na kuishi ndani yake, hapataishi mtu mwingine. Ndiyo, hakuna kulima akavuna mtu mwingine. Hili ni kweli kwamba unaambiwa watapanda mizabibu na watakula kutokana na mizabibu yao. Lazima tupate faida ya shamba zetu, sio wezi na wanyama kula, sio wengine kupata faida ya kazi tuliyofanya. Tutakuwa na nafasi ya kubarikiwa. Fungu la 23b nitasoma hapo, ya kuwa kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, watoto wao pamoja nao. Hii inamaanisha kuhusu kizazi kinachokuja. Hii ni alama ya sita hapo, kuwa hakutakuwa na uzao fukara. We are declaring this, tunatangaza hili tamko hili lisimame kwamba katika uzao uliobarikiwa na Bwana hakuna watu ambao ni fukara, kwa sababu tutakuwa kizazi kilichobarikiwa pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo sisi ni uzao uliobarikiwa na Bwana pamoja na watoto wetu. Tunakataa generation ambayo imetatizika, inakula bangi, inafuta bangi, inakula muoka na miraa na vitu vya aina zote. Wamechanganyikiwa, wametatizika, hawajui waelekee wapi. Tunatamka kwamba hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana, kitakuwa kizazi ambacho kitaonekana kweli kimebarikiwa. Ndiyo, ndugu wapenzi, tunapozingatia kuwa ndoto yetu itatimia mwaka huu na kwamba sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana, tutakuwa na nchi mpya iliyoumbwa na Bwana mwenyewe, nchi itakayokuwa na furaha. Mungu atafurahia watu wake, kilio kitakuwa kimekwisha, maisha yatakuwa marefu, maana ni ya kupumzika na kufurahia. Mungu atajibu hata kabla hatujaomba, kama vile anavyosema fungu la 24, atasikia kabla hatujanena. Uadui utakuwa umekwisha, maana asema Bwana wa majeshi. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana mnapotazamia ndoto zenu zitimie, kwamba sisi ni kizazi kilichobarikiwa na ndoto zetu zitatimia, na ni kweli, maana ni tamko la Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, utusaidie na ikupendeze ndoto zetu zitimie mwaka huu, maana sisi ni kizazi kilichobarikiwa na wewe. Maneno haya yawe kweli kwa kanisa lako, kwa utukufu wa jina lako tunaomba, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.